Kupita nakutana na hizo articles kwamba mchezaji wenu hivi sasa ana mapenzi na Yanga, na hata pia nimeona meneja habari wa Yanga ameandika hilo kwamba endeleeni kumlindalinda, lakini tunajua ofisi yake ipo huku, lakini mapenzi yapo huku Yanga Afrika. Hans Rafael ameandika, japo pia nimeona umemjibu kwamba yeye ni nani mpaka aseme kwamba mchezaji wetu ana mapenzi na Yanga. Naye pia akakujibu tena kwamba muda utaongea. Ulisema hivyo hata pia kwa Chama na baadhi ya wachezaji wengine. Mpanzu na mapenzi na Yanga.
Anafanya naye mapenzi.
Hapana, yani ni kama timu anayoihusudu
Yaani unasema Mpanzu ana mapenzi
na Yanga.
Na Yanga.
Wanafanya mapenzi.
Hapana, anaikubali.
Kwa hiyo anayemfanya mwenzie nani kwenye hayo mapenzi?
Semaji, anaikubali, ni kama anapenda, anaipenda.
Si Mpanzu ana mapenzi na Yanga?
Anaipenda, yani kuitumikia, anapenda kuitumikia.
Si Mpanzu ana mapenzi na Yanga?
Kwa kunukuu.
Kwa kuitumikia, lakini
Kwa kunukuu.
Maana yake wanafanya mapenzi.
hapana.
Na anayemfanya mwenzie nani kwenye hayo mapenzi ya Mpanzu na Yanga?
Kwa hiyo swali tumuulize Hans.
Muulizeni Hansi, nani hapo anayefanywa?
Sio kufanywa, kuipenda.
Yaani ana mapenzi na Yanga kwa maana kwamba anaipenda kwa kuitumikia kama unavyoipenda Simba.
Si kama wewe unavyoipenda Simba, wewe unaipenda Simba.
Nyinyi kawaulizeni sasa vizuri. Kamuulizeni huyo bwana. Umesema Mpanzu ana mapenzi na Yanga.
Na Yanga.
Sasa nani? Kwa hiyo wanafanya mapenzi.
Hapana, semaji.
Jambo la kwanza kabisa. Alafu akisha kujibu wanafanya mapenzi, sio na mapenzi? Nani anafanywa hapo?
Sasa majibu yako hivi ni kwamba yani hana furaha akiwa Simba, ila yeye anaipenda Yanga kwa kuitumikia kama wachezaji wengine. Sio maana hiyo ambayo umeweka wewe.
Nani kasema?
Si ndio mtandaoni?
Hans Rafael Mwambeki.
Hans Rafael ni mpuuzi tu kama walivyo wapuuzi wengine wote ambao unawaona sehemu mbalimbali duniani. Huwezi kusema namna hiyo mchezaji fulani ana mapenzi na timu fulani. Huko ni kutaka kumchonganisha mchezaji husika na waajiri wake kwa wakati husika. Kama wanamtaka Mpanzu, wala haina shida, wala wasihangaike kujizungusha zungusha wala nini, wakamtuma Mpanzu kumchonga, wakamtuma Hansi kumchonganisha Mpanzu na Simba, wala wasihangaike. Utaratibu wenyewe wanaujua, uko wazi tu, wanasubiri muda ukiisha, wanamchukua. Baada hapo wanakaa naye kama ni mwaka mmoja, kama ni miaka miwili, inawashinda, alafu kinajua kitu gani kina wala sisi wala hatuna wasiwasi. Katika maeneo ambayo hatuna wasiwasi hata kidogo ni mchezaji wetu kutoka Simba kwenda Yanga. Yaani hatuna mashaka hata kidogo.
Wala kwa Simba hamna mashaka.
Yaani hatuna wasiwasi hata mmoja, kwa sababu kinachoendelea baina ya wachezaji wanaokwenda huko na hiyo timu wenyewe wachezaji wanakijua, na baada ya muda muhimu tu ukishaondoka usifute namba zetu, kwa sababu
Asitukane mamba.
sisi ni Mtakuja Primary School. Kwa hiyo ni ajenda ya makusudi ambayo wanaiendesha kwa ajili kwanza ya kumpotezea utulivu Mpanzu, lakini pili kumchonganisha Mpanzu. Ni kweli Mpanzu anapitia kipindi kigumu, na hii kila mchezaji anakipitia, lakini kwa Mpanzu ni zaidi. Mpanzu ana mambo mengi ambayo yanamwathiri ya kifamilia, ikiwemo ametoka kumzika mtoto wake wiki iliyopita tu, kama sio wiki mbili zilizopita. Kwa unaweza kuona hiyo burden aliyokuwa nayo, na analazimika kupambana kuendelea kuitumikia timu yake. Anashuka kiwango kwa sababu hiyo, lakini ni mapito ya kawaida. Kuna kipindi nani yule wana mshambuliaji wao mmoja hapa alikuwaga afungi yule, wakawa na nani?
Dube.
Mbona wakusema kama ana mapenzi na Azam FC ama ana mapenzi na timu nyingine? Ni mambo ya kawaida ambayo kila mchezaji ana, lakini hili Wanalifanya kwa makusudi kwa ajili ya kutaka kumchonganisha Mpanzu na mashabiki wake, Mpanzu na Simba yake. Mpanzu akikosea uwanjani watu waanze kureflect ya kwamba amekosea makusudi kwa sababu anataka kufanya kitu fulani. Mimi niwaombe wanasimba, huu ni wakati wa kusimama na Mpanzu, ni wakati wa kumtia moyo Mpanzu, aepukane ama aondokane na kipindi hiki kigumu. Atarejea kwenye ubora wake na ataendelea kuitumikia Simba Sports Club. Muda wake wa kukaa Simba ukiisha, ataondoka kama walivyoondoka wachezaji wengine. Hilo wala sisi hatuna mashaka nalo. Simba Sports Club tumemuuza mfungaji bora wa msimu uliopita, tumemuuza mtoa asisti bora wa msimu uliopita, tumemuuza mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC wa msimu uliopita. Tunahofia kumuondoa nani ndani ya timu yetu muda wake ukifika. Kwa sisi wala hatuna mashaka. Na wenyewe wala wasijitekenye tekenye, wala wasikae wanawashwa washwa. Kama wanamtaka wamsubiri, watamchukua tu, yani watampata tu, alafu baada ya muda watamwacha tu. Yani hilo ndo jambo ambalo sisi tuna uhakika nalo na imeshafanyika hivyo. Tuanze kutaja majina wale kwenda wakawashindwa wakarudi.
Mtaja.
Hapana.
Msitaje. Kwa wala sisi hatuna mashaka. Wao kama wanamtaka, wana mambo mawili wanatakiwa kufanya. Kwanza wasubiri dirisha, wasubiri usajili ukifika, twende tukapambane sokoni, la kwanza. La pili, walete ofa. La tatu, wasubiri sisi tuachane nao. Sisi wala hatuna mashaka, yani sisi wala hatuna mashaka ndugu zangu.
Yaani kumbe hamuhofii kabisa.
Mchezaji wetu kuondoka. Hii ni Simba Sports Club.
Ni kuondoka tu au kwenda huko?
Popote kule. Kwani hao huko wameenda wangapi? Kwenye hii kipindi cha miaka mitatu tu wangapi wameshaenda mpaka hivi sasa?
Wapo.
Zaidi ya wanne.
Na nini kimetokea?
Wanaendelea kucheza.
Wapo baadhi wanaocheza, wapo ambao wamerejea kwenu, lakini pia wapo baadhi.
Yule si amerejea kutoka kwingine kule.
Kwa hiyo wala msio na wasiwasi ndugu zangu. Sisi hata kuwapa tunaweza tukawapa. Nyinyi huyu si mnamtaka? Si mnakosa raha mpaka mumpate? Tunaweza tukawapa, wala sisi hatuna shida.
Wasalimie tu watu.
Bana, mchukueni bana.
Wasalimie tu watu. Wakiongea vizuri na nyinyi.
Miezi yao 8 tu washatoto wamemwacha, wamemrudisha au wamempeleka nani Manyoni.
Semaje?
Yani sisi tuna shida.
Manya? Wamepeleka?
Yani sisi hatuna shida hata kidogo. Na mimi niwaambie kitu kimoja, yani wasifikiri kwamba wanatuumiza ama wasifikiri kwamba wanatutingisha ama wasifikiri kwamba kuna namna wanatuvurugia utulivu wetu kwa kuwa wanamtajataja Mpanzu ama kwa kuwa wanamtakataka Mpanzu. Sisi wala.